Allah anawapa thabati wale walioamini kwa maneno yaliyothabit hapa katika maisha ya duniani na akhira, na anawapoteza Allah wale madhalim, na Allah anafanya anavyotaka. Alimamu Saadi rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii qala, Allah anawapa thabati waja wake waumini wale ambao katika nyoyo zao kuna imani kamili, imani ambayo inalazimu kufanya amali za viungo, ibada wanazitekeleza. Allah anawapa thabati hapa katika maisha ya duniani, wakati zinapokuja shubha anawapa thabati kuwa na yaqini, na pia zinapokuja shahawati anawapa thabati kwamba hawafanyi mambo ya shahawati, bali wanatanguliza mambo ambayo anayapenda Allah kuliko hawa za nafsi zao na muradi wake.